Ndugu zangu wapendwa, katika Injili tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwaita baadhi ya wafuasi wake na kuwafanya mitume. Na katika majina hayo tunajua wako 12 na mmoja ambaye ni Yuda Iskariote, tutamfahamu kwamba yeye ndiye aliyemsaliti Bwana. Na jambo la kujiuliza ni kwamba kwa nini tunaendelea kuwa na kumbukumbu hiyo ya Yuda Iskariote akitajwa kama mmoja wa mitume katika kuteuliwa, lakini kama mtu aliyemsaliti Bwana? Katika maisha yetu sisi wa Kristo ambao tumebatizwa, tumeitwa, tumeteuliwa. Na hivyo hata ikitokea kwamba tutakana Ukristo wetu, tutaacha kuishi maisha yetu ya Kristo, tutaacha kuwa wafuasi wa Kristo, bado majina yetu yatakuwa pale pale kwamba Kristo alituita, lakini tutakuwa katika kundi la wale waliomwasi Kristo. Na hivyo tujiulize mara nyingi katika maisha yetu, kwa kiasi gani ambacho tunajua kwamba ni wajibu wetu kuendelea kudumu kuwa wafuasi wa Kristo, kwamba isiwe jambo la leo, isiwe jambo la kesho, ni jambo la kudumu katika maisha yetu, kwa sababu vinginevyo historia itaendelea kutueleza kama watu ambao tulikuwa wafuasi wa Kristo lakini tulimkana Kristo, kama watu ambao tuliitwa lakini baadaye tuliacha kufuata wito wetu. Ndugu zangu, tuombe neema za Mungu ili daima tutambue kwamba wito wetu ni wito wa kudumu, na hivyo kile ambacho tumekichagua na jinsi ambavyo Kristo mwenyewe ametuteua, basi tuendelee kudumu kuwa wafuasi wake.